Faman lazima sunna hadahu sabila, yule ambaye atalazimiana na sunna Allah atamuongoza njia. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, kwani hakika imewajilia wao nuru, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah, wa kitabu mubin, na kitabu chenye kuweka wazi kila jambo. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, aongoza Allah subhanahu wa ta'ala kule ambaye atafuata radhi zake njia zilizonyoka. Ya qauluhu azza wa jalla yahdi bihi Allah, asema shekhe kauli yake Allah jalla wa ala, yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi. Jamaa adh-dhulumat, Allah amevifanya kwa vingi viza. Jamaa Allahu adh-dhulumat, Allah amevifanya kwa vingi viza. Kasema dhulumat, akusema dhulma. Wa afrada an-nura, akaifanya katika umoja nur ila an-nur, akaifanya katika kuileta katika sigha ya umoja nur. Lianna adh-dhulumat kathiratun, lianna adh-dhulumati kathiratun, kwa sababu viza ni vingi mno. Firaqun kathira, mapote ni mingi. Mukhalifatun lisunna, yenye kukhalifiana na sunna. Wa mufariqatun laha, na yenye kutofautiana na sunna. Ba'dhuha yad'u ila al-kufr, baadhi ya mapote yanalingania katika kufru. Wal iyadhu billah, Allah tuhifadhi na hayo. Wa ba'dhuha sababatun lis-sahaba kashia, na baadhi yake ni yenye kutusi kwa wingi masahaba. Ta'anatun, ni yenye kutan, kutia dosari fi irdhi rasulillah, katika heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan nakiratun fi hadha siyaq ta'um, masahaba anatusiwa pamoja na kwamba kasema kuendelea wa qawlu sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan kathira. Naam, Ashia wana maneno mengi kabisa kwa masahaba. Mfano katika yale ambayo tumeyasikia kwa masikio yetu katika sehemu za Yemen, wakiyataja haya na kuyazungumza wale Al-Houthiyun wanasema kwamba Mama Aisha fahashan, chafu wa tabia, na sallallahu alaihi wasallam, na mfano wake. Bali katika ule ubaya aliokuwa nao wakati ilitokea ile mitihani na mingineyo, kuna watu wanatusimulia katika watu ambao tulikuwa nao katika markaz wakati ule Yoshi, wanatusimulia subhanallah, Waarabu wenyewe wa Yemen, ilikuwa kuna kipindi wakikamatwa watu uwanja wa ndege sehemu za Sanaa, jina lake ikiwa ni Abu Bakrin au Umar, adhabu yake ni tofauti na mtu ambaye ataitwa Ali, ataitwa Zaid, ataitwa Salim, ataitwa vinginevyo. Bali anasema atobolewa kwa drill almithqab kupitia katika utosi wake, na sallallahu alaihi wasallam. Yani subhanallah, wana hatari mno, na sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam fasayara ikhtilafan, na kauli yake Mtume sallam, hakika ataona tofauti nyingi. Nakiratun, imekuja katika hali ya nakira, fi hadha siyaq, katika mtiririko huu, katika mwenendo huu, katika siyaqi hii, taumu, katika namna hii huwa inaenea. Wa akadaha sallallahu alaihi wasallam biqawlihi kathiran, akatia taukidi Mtume sallam, akatilia mkazo kwa neno kathiran, ni nyingi. Thumma qala fa alaykum bisunnati, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazimianeni na sunna zangu, mwenendo wangu. Fa tariqu najati wahidun, kwani njia ya kuokoka ni moja. Fitna ni nyingi mno, kama alivyosema Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika muhadharatun lahu katika Jamiat Muhammad bin Saud, akasema kwamba wa tariqu an-najat min sunufi al-fitan huwa at-tamassuk bil kitabillahi wa sunnati rasul sallam.
Ya kwamba njia ya kuweza kuokoka na aina zote za bid'a za fitna ni kushikamana na kitabu cha Allah na sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima tushikamane na mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatariqu najatu wahidun, kwani njia ya kuokoka ni hiyo moja. Al-khatima, mwisho wa risala hii. Akhraj al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahih, amesimulia al-Imam Bukhari katika sahihi yake min hadithi Jabir radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana, ya kwamba Mtume sallam alikuwa yakhutubu al-jum'ata ala nakhlatin au shajaratin, alikuwa Mtume sallam akihutubia Ijumaa akiwa anapanda juu ya kigogo cha mtende, kwenye mtende, au shajaratin, au juu ya mti. Faqala lahu rajulun min al-ansar, akasema kumwambia mtu mmoja miongoni mwa watu, kumwambia Mtume sallam katika Mansari, au imra'atun min al-ansar, au alikuwa ni mwanamke katika Ansar. Riwaya zimekuja ni mwanamke, baadhi zake zimekuja mwanamke. Ala nasna'u laka mimbara, ala nasna'u laka mimbara ya Rasulullah, hivi ewe mjumbe wa Allah, si tukutengenezee, wasemaje, si tukutengenezee mimbar ewe mjumbe wa Allah? Qala in shi'tum, akasema mkitaka. Falamma kana fi aljum'ah allati talat, pale ilipofikia Ijumaa iliyofuata, qad sana'u al-minbara, wakatengeneza mimbar. Dafa'a sallallahu alaihi wasallam ila al-minbara, akapanda akaelekea Mtume sallam na kupanda katika mimbari hiyo. Falamma sa'ida al-minbara, pale alipokuwa akishuka katika mimbari hiyo, sami'a sautan wa aninan, alisikia sauti na misongoneko, alisikia sauti misongoneko, minashajara, ya mti ule, au nakhla, au mtende ule, tainu aninan, ukisongoneka na kutoa sauti. Fanazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ala al-minbari, pale alipopanda Mtume sallallahu alayhi wasallam al-minbara, juu ya mimbar, sami'a sautan, alisikia sauti, wa aninan, na misongoneko, min ash-shajarati, kutokamana misongoneko ya mti ule, au nakhla, au mtende ule, tainu aninan, ukitoa misongoneko ya wazi kabisa. Fanazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremka, min ala al-minbari, kutoka katika mimbari ile, fadammaha ilayhi, akaishikilia mimbar. Yaqulu sahabiyu radiyallahu ta'ala anhu, anasema sahabiyu jalil ambaye ni msimulizi wa hadithi hii, Jabir bin Abdullah, tainu anina sabi, ilikuwa ikitoa msongoneko na kilio cha mtoto mchanga, alladhi yusakkanu, ambaye anatulizwa anyamaze. Faqala sallallahu alaihi wasallam, kanat tabki, ilikuwa hii mimbari ikilia, lima kanat, kwa kile ambacho ilichokuwa kinasikia, kile ambacho kilichokuwa kinasikia mti huu au mtende huu, minadhikri indaha, katika jambo la kutajwa Allah au kutajwa yale ambayo yanayotakiwa kutajwa katika sheria mbele yake mti huo. Kwa sababu Mtume sallam tayari kashatengenezwa mimbar, ule mti ukawa na ghera na una hamu nao uwepo, kwa sababu ulikuwa pembeni, kama ilivyokuja riwayat, ukaja ukazikwa baadaye. Anasema walihadha kana al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, kwa ajili hii kana al-Imam al-Hasan al-Basri, alikuwa Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, idha haddatha bihadha al-hadith, anaposimulia hadithi hii, baka, hulia.
Wayaqulu, na usema, ya ma'shara almuslimin, ya ma'shara almuslimin, enyi kongamano la Waislamu, enyi kongamano la Waislamu, enyi kundi la Waislamu, alkhashabatu tahinnu ila rasulillah au ta'innu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam shauqan ila liqa'ihi. Ubao tu walia na kutoa misongoneko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, shauqan ila liqaihi, kwa kuwa na shauku ya kukutana naye. Fa antum ahaqqun, nyinyi ndo ambao mnaostahiki zaidi, antashtaqu ilayhi, kuwa na shauku kwa ajili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba hayupo nasi. Kwa hiyo sisi ndo ambao tuna shauku zaidi kufuata zile sunna alizoziacha kwa kuwa yeye hayupo. Hakadha yajibu, hivi ndivyo ambavyo yapasa, an nalzima as-sunnata, kulazimiana na sunna, fi sarrai wadh-dharra, katika yale as-sarra yenye kufurahisha, wadh-dharra, na yale yenye kuchukiza, yenye kuumiza, fi waqti al-fitani wa fi ghairiha. As-sarra yenye kufurahisha, wadh-dharra yale yenye kuumiza, wakati ambapo wewe upata shida, fi waqti alfitan, katika nyakati za fitna, wa fi ghairiha, na nyakati nyinginezo. Fahadha rasulullah, huyu ndo mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, imamul muttaqin, yeye ndiye kiongozi wa wachaji. Kaifa sabar, namna gani amekuwa mvumilivu. Wa kaifa laqa wa ashabuhu min ba'dihi, na vipi namna gani yamewafika matatizo yeye na masahaba zake baada yake. Walana fi a'immati al-islam min salafi al-ummati as-salih khairu qudwatin, na situna kwa wale viongozi wa Uislamu huu, min salafi al-ummati as-salih, katika wale watangulizi wema wa umma huu, khairu qudwatin, tuna kiigizo chema, ruwaza njema, tuna pakuiga palipokuwa pema. Khairu qudwa, wao ndio ruwaza, ndio kiigizo kilichokuwa chema kabisa. Fahadha al-Imam Ahmad, imam ahli sunna, huyu hapa Imam Ahmad, imam ahli sunna, kam laqiya fi sabilillah wa sabara, mara ngapi yamemfika mambo katika njia ya Allah naye akawa anaudhiwa na akasubiria. Al-Imam Ahmad julida wa dhuriba wa hubisa, alipigwa mijeledi, wa dhuriba, na akapigwa vinginevyo, wa hubisa, na akatiwa kizuizini, hatta innal jallada la yaqul, mpaka ikafikia yule mpigaji wa mijeledi mwenyewe ikafikia kusema, ya imam, ewe imam, laqad jalladtuka bisiyatin law jullidaha ba'irun lamat, wallahi nimekupiga mijeledi, lau angalipigwa mijeledi hii ba'irun, ngamia, lamata, ba'irun, nyumbu, lamata, wallahi angalikufa. Angalipigwa yule nyumbu ambaye yeye ni mnyama madhubuti mno, basi angalikufa kwa mijeledi hii. Wakana yaqul, akawa anasema, ma huwa illa sautun fathanin thumma la tashur, haiwi isipokuwa huo utakuwa ni mjeledi napigwa mmoja, fathanin unafuata wa pili, thumma la tashur, kisha mtu utakuwa huhisi. Wakana yaqul, akawa anasema huyu mtu ambaye mpigaji mijeledi, ma huwa illa sautun, haikuwa katika kupiga kwangu huku isipokuwa napiga mjeledi mmoja, fathan, wafuata mwingineo, thumma la tashur, halafu huhisi katika hilo. Haikawe ni kiumbe wa ajabu mno katika ile subra aliyokuwa nayo Imam Ahmad rahimahullah ta'ala.
Wa kana min taysiri llahi lilimam Ahmad, na ikawa miongoni mwa yale ambayo aliyopesishiwa al-Imam Ahmad rahimahullah fi hadhihi alfitna, katika fitna hii, an hayya lahu rajulan sajinan ma'ahu qala lahu, kwa Allah kumwandalia, akamwandalia Allah pamoja naye mtu ambaye naye alikuwa ni mfungwa. Qala lahu, akamwambia, kumwambia Imam Ahmad, yani katika mambo yaliyomsaidia ni mtu mtumwa pia, miongoni mwa watumwa alimsaidia Imam Ahmad katika subra yake rahimahullah. Akasemaje? Qala la ya imam, ewe imam, ana ujladu fi haddin min hududillah wa asbir, mimi napigwa katika had, katika hukumu ambazo mimi natakiwa nihukumiwe. Mfano mtu akawa ni mlevi mathalan, akapigwa mijeledi, anapigwa kwa sababu ya haki, anapigwa kwa haki, kaadhibiwa kwa sababu kafanya kosa la haki. Lakini al-Imam Ahmad yeye ni dini tu kaitekeleza, anapigwa kwa ajili ya dini. Kwa hiyo anamwambia kwa kumpa ile taasi, kumpa kiliwazo al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, ana ujladu fi haddi min hududillah. Mtasoma katika masaili ya fiqh huko katika hudud, nini haddi kwa ujumla wake. Ana ujladu fi haddi min hududillah, mimi napigwa katika hukumu miongoni mwa hukumu za Allah, nimefanya jambo fulani ndio napigwa. Wa asbiru, na nasubiria na wamvumilivu. Wa anta tujladu fi dhati llah, na wewe wapigwa kutokamana na dhati ya Allah. Wala tasbir, wala husubiri, kuwa mvumilivu. Amwambia Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, isbir, kuwa mvumilivu. Nasi Allah tujalie nguvu kama alivyokuwa na Imam Ahmad katika kuwa na subra, katika kufuata sunna, katika kufanya tatbiq sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na kutazaza katika hayo. Na watu katika hili wasiregeze mwendo. Napenda kusema maneno hayo, usiregeze mwendo kwa kuogopa vimondo. Hata mchuma chongoma naye miba humchoma. Usiregeze mwendo kwa kuogopa vimondo, hata mchuma chongoma naye miba humchoma. Ndio hivyo, shikamana sunna, hata uambiwe vipi, shikamana nayo sunna. Wala tasbir, amwambia wala tasbir, isbir. Fakam sabara hadha al-imam, mara ngapi ngapi amekuwa mvumilivu imam huyu. Walidhan baqiya dhikru, mpaka leo kwa ajili hii ndiyo pamebaki utajo wake inatajwa. Qala Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, qala Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, rahimahullah rahimahullah, aombiwa dua kwa utajo uliobakia. Wa baqiyat sunnatu, na imebaki sunna allati hafadha alaiha rahimahullah, ambayo yeye ameihifadhi, ameichunga, akailinda sunna hiyo, akaitetea rahimahullah. Wa hadha al-imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam, kam udhiya fi sabilillah, mara ngapi huyu Imam Ibn Taymiyyah ameudhiwa katika njia ya Allah. Zimekuja riwaya mara 6 mara 4 anafungwa. Sujina fil qal'a, alifungwa katika jela ya Qal'a. Wa fi Misra Qal'a, katika sehemu za Sham, sehemu za Sham alifungwa huko al-Imam Ibn Taymiyyah. Wa fil Masra kadhalika, sehemu ya Misri. Tena hii qal'a kama anavyoisifu ahlul ilm, ile qal'a ya zamani ilikuwa imekusanyika kwanza na milima iliyokuwa madhubuti mno, tena kuna hasin, kuna zile ngome zilizokuwa madhubuti mno. Al-Imam Ahmad akaingizwa katika chumba fulani maalum ambacho kilichukua ni kizito mno. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, walamma udkhila as-sijna, na pale alipoingizwa ndani ya jela rahimahullah, qala, akasema faduriba bainahum, akanasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii qal'a ilikuwa ina ngome kama nilivyosema, Wanavyoitafsiri na kuelezea almuarrikhin ya kwamba ngome zake na majabali yaliyokuwa yamezunguka hiyo jela ilikuwa ni hatari mno. Ndio maana akawa anasoma maneno haya, kwa sababu kaingizwa katika kijichumba pia kilichokuwa kidogo mno, rahimahullah. Qala, akasema, akawa anasema fadhuriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahmatu wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Fadhuriba bainahum, pakawekwa baina yao, bisurin lahu babun, kwa ukuta ambao ulio na mlango mdogo tu mmoja. Batinuhu fihi arrahma, ndani yake kuna rahma. Na al-Imam Ibn Taymiyyah akahesabu ya kwamba hii jela ni rahma kwake, kama alivyokusimulia baadhi ya athar ya kwamba aone kwamba ndio sehemu ya mutalaa. Baada ya kuingizwa kule, kaona ndio sehemu ya mutalaa, muraja katika yale aliyoyasoma kipindi chote, yani muda mzuri ikawa ni katika jela. Ndipo ambapo alipokuwa hana muda wa kupoteza zaidi kuliko alipokuwa nje, rahimahullah. Ndio maana akasema maneno haya, fadhuriba bainahum bisurillah, patapigwa patawekwa mbele baina yao, baina ya waumini na makufara. Inazungumzia aya hii janna na watu wa motoni. Fadhuriba bainahum bisurillah babu, patawekwa baina yao ukuta ulio na mlango, batinuhu, ndani yake mlango huu, fihi rahma, kuna rahma, wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, na nyuma yake mlango huu, yani sehemu ya nje, kuna nini? Min qibalihi, sehemu ya mbele yake, aladhabu, kuna adhabu. Allah tuhifadhi. Lakini Sheikh kaisoma katika siyaki ya kuifananisha ile jela na kule nje alipokuwa. Sisi tungeingizwa jela katika hali kama hiyo, tungesema tule leo leo, kama na milioni basi nayatoa. Yaqulu akhuhu, anasema ndugu yake ambaye alikuwa naye katika jela, kama fi albidayati wan nihaya, kama ilivyokuja katika albidaya wan nihaya, khatamtu ana wa akhi shaykh alislam alqur'ana fi as-sakna al-akhira 80 khatmatan, nimehitimisha mimi na ndugu yangu kaka yangu Sheikh al-Islam al-Qur'an, hii Qur'an fi sajana, ndani ya kifungo cha jela, al-akhira, mara ya mwisho 80 khatma, nimehitimisha khitma 80, yani Qur'ani msafu mzima akahitimisha yeye na al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, khitma mara 80, hatta shara'na, bimaana hatta anhaina, hatta shara'na fi al-wahidati wa 80, mpaka pale tulipofika khatma ya 81, ila an balagha inda qawli ta'ala, hata mpaka pale alipofikia katika kauli yake Allah jalla wa ala, alipofikia katika kauli yake Allah, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wenye kumcha Allah watakuwa ndani ya janna, ndani ya mabustani, wa naharin, na mito. Na Allah kaelezea mito gani katika suratu man Muhammad. Naam, anharu min ma'in min ghairi asin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharu min asalin musaffa. Allah kaelezea. Kwa hiyo ni mito hiyo, si mito hii inayonuka ikatoa taka na nyingineyo, la. Fi maq'adi sidqin, katika makazi yaliyokuwa mazuri mno, yaliyokuwa ya uhakika, sio yale ya kutengenezwa na watu yakafujiwa, la, ni maisha yaliyokuwa ya uhakika, yaliyokuwa mazuri.
Inda malikin muqtadirin, mbele ya yule ambaye ni mfalme Allah jalla wa ala, mwenye uwezo wa kila kitu Allah jalla wa ala. Qala, akasema huyo ambaye alikuwa na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, fakharajat ruhuhu indaha, ikatoka roho yake wakati naisoma aya hiyo, rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, wa huwa min ar-rijal rahimahullah, min haula'i ar-rijal insha Allah. Rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Rijalun sadaqu, wapo watu waliomsidikisha Allah jalla wa ala, ma ahadu Allah alayhi, waliotimiza kikamilifu yale aliyoyaahidi Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Faminhum man qada, na wapo ambao wameshaumaliza umri wao katika maisha haya ya dunia. Faminhum man qada nahbahu, na wapo miongoni mwa watu hao ambao washauhitimisha umri wao katika maisha haya ya dunia. Wa minhum man yantadhir, na wapo miongoni mwao wenye kusubiria katika hao rijal, katika hao waumini, katika hao watu waliotimiza na kuamini ahadi na yale ambayo Allah ameandaa kwa ajili yao, wakatekeleza yale ambayo walioamrishwa. Wapo wanaume hao, miongoni mwao wameshaondoka, wengineo wanasubiria kifo. Hakadha kaandika Suratul Ahzab nambari 32, lakini aya nambari 23, nambari 23 katika Suratul Ahzab. Nas'alu Allah jalla fi ulah, Sheikh anasema tuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala sunna, atuthibitishe katika sunna, wa an yujannibana alfitana, na atukinge sisi na fitna, ma dhahara minha wa ma batana, katika yale yaliyodhihiri katika fitna hizo na katika yale yaliyojificha katika fitna hizo. Innahu sami'un mujibun, innahu sami'un mujibun, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala ni msikivu mno katika wazni wa fa'il, katika zile auzan za siyaghul mubalagha. Allah fa'il sami', Allah ni msikivu mno, ni mwenye kusikia mno Allah jalla wa ala. Mujibun, tena mwenye kuitika kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala maombi ya waja wake. Wa sallallahu wa sallama, na sala za Allah na salam pia, wa baraka ala rasulillah, na baraka za Allah ziwe juu ya mtume wake, mjumbe wake Allah, wa ala alihi, na kwa waja wake waliokuwa wachaji wacha Mungu, waumini, wachaji waliokuwa waumini. Nakumbuka tumesoma nini maana ya al na maana ya ahl katika dua. Ikija katika zaka, ahlul ilm wanasema kwamba ni wale watu wa karibu, bimaana mutaradif, ina maana moja na neno ahl. Lakini ikija katika dua kama hapa ina maana al almuttaqin. Wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na wale aila yake wachaji waumini na masahaba zake pia Allah ajalie sala la salam. Naktafi bihadha alqadr. Allah barik na awajaze khairi kwa kunipa muda wenu tukafanya murajaa kwa pamoja katika hili, na tumuomba Allah jalla wa ala atujalie hii amal ya kufikisha na kusikia pia yule ambaye kasikia iwe katika mawazin hasanatina yawm alqiyama, iwe katika mizani za matendo yetu siku ya kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun Illa man ata Allah biqalbin salimin, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake ila yule ambaye atamjilia Allah akiwa na moyo uliosalimika, uliosalimika na shirki, uliosalimika na bid'a na mengineyo katika yale ambayo haitakiwi kuipata nafsi hiyo ikatiwa dosari. Kwa hiyo tuomba Allah jalla wa ala hayo. Wa barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah. Nadhani hakuna masala kwa sababu jana sikupata masala, inaonyesha kwamba risala imefahamika vizuri, alhamdulillah. Ndio maana ya kwamba watu hawajanipa masala. Wallahi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo kwa kuweza kutuafikisha sote, kufikisha mimi pamoja na nyinyi kusikia na mkafahamu.